Na shughuli ama ule mkataba wa maridhiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Kumbuka ya kwamba leo hii taifa hili linaadhimisha miaka 3 tangu shughuli hiyo, na bila shaka tutakuwa tunaangazia pengine mafanikio yepi ambayo taifa hili limeshuhudia na ni changamoto zipi ambazo zimeshuhudiwa katika safari hiyo. Na bila shaka tunazungumza naye Milly Lwanga ambaye ni wakili. Karibu sana Milly kwenye studio zetu. Ni fahari yangu kukutana naye tena kwa mara nyingine hapa kwenye Tamrini.
Asante sana, nimefurahi kuwa hapa. Ndio.
Na pengine tunapoanza leo hii tunaadhimisha miaka 3 tangu yale maridhiano. Kama taifa unaona ya kwamba tumefikia wapi?
Ni kweli miaka 3 imepita na imepita kwa haraka sana. Nasema ni kwa haraka kwa sababu muda mrefu kati ya hiyo miaka 3 tumekuwa tukipingana, tukiangalia kwamba hii handshake vile huwa tunaiita, kwamba hii handshake kweli italeta faida gani? Kumekuwa na mvurugano, watu wanasema kwamba sio wakati wa kurekebisha, watu wakisema oh, wakizungumzia sana mambo ya IEBC na ni jinsi gani ambayo tutahakikisha kwamba tumetunga tume ambaye itakuwa uhuru na ambaye inaweza ikatekeleza kazi yake. Lakini katika hizo mazungumzo zote na katika hizo ghasia zote, Wakenya wakasahau, kwa sababu watu tunasahau kidogo, tukasahau mali tulitoka. Kwa sababu wakati kulikuwa na hiyo handshake, nafikiri Kenya ilikuwa mali mbaya na hatuwezi tukasahau, kwa sababu tayari kuna wale walikuwa wakijiita watu wa the People's Republic of Kenya na kuna wale walikuwa naijiita Republic of Kenya. Sasa uki jaribu kufikiria hata ile jina ambaye tungepata pia bado ingeleta ghasia zaidi, kwa sababu labda kuna wale wangesema sisi ndio tuna haki ya kuita Kenya na wengine labda ingekuwa ni kitu mbaya, na tulikuwa tumefika mali mbaya sisi kama Wakenya. Na hao viongozi wawili kuwa ni the kind of wale viongozi ambaye wanaweza kuwajibika na wawe na hiyo responsibility ya kuhakikisha kwamba wameleta watu pamoja, ilisaidia sana, kwa sababu immediately kulikuwa na hiyo handshake, alafu watu wakarudi chini, zile hasira ya watu ikapungua kidogo na tukaanza kuzungumza. Pia wakati walitushangaza, tukaanza tukaweka macho, watu wanashangaa na hii handshake itatupeleka wapi? Na tukianza kuona wanatupeleka wapi, pia ikatupatia ile muda ya kufikiria tena na ikasaidia nchi tukabaki Kenya, kwa sababu 1963 wakati tulipata independence tulisema sisi ni Kenya. Sasa tuone ni njia gani ambayo tutaenda mbele kama Wakenya. So tuko mali pazuri sasa, kwa sababu ingalao bado kuna shida fulani hapa na pale, lakini tunazungumza, sio kwamba tunasema kwamba kuna shida na nenda zenu na sisi tuende zetu. Tunasema ni shida yetu sisi kama Wakenya na lazima tuzungumze.
Naam, bila shaka tutakuwa tunaendelea na kauli hiyo baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza hivi mtazamaji, ningependa tuelekee pale katika kaunti ya Kisumu. Tuungane na mwanahabari wetu Simon Achola ambaye yuko katika hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga. Bila shaka tunapata tu taarifa kuhusiana na chanjo ama shughuli ya kutoa chanjo ambayo imezinduliwa leo hii katika kaunti hiyo. Simon Achola, ikiwa unanipata, usukani ni wako, hebu tupe maelezo zaidi kuhusiana na shughuli hiyo. Na bila shaka mtazamaji, tutakuwa tunarejea kwake Simon Achola baada ya muda usiokuwa mrefu. Ni shughuli ya uzinduzi wa chanjo katika kaunti hiyo ya Kisumu. Atakuwa anatupa maelezo zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini tuzidi tu na mazungumzo yetu hapa kwenye studio ambapo tunazidi tu kuangazia hali ilivyo humu nchini miaka 3 baada ya ile shughuli ama yale maridhiano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Lakini mtazamaji, naarifiwa kwamba sasa hivi Simon Achola yuko tayari. Simon, ikiwa unanipata, usukani ni wako.
Naam, mtazamaji, inaonekana ya kwamba kuna changamoto kidogo kutoka katika upande wetu wa Kisumu. Unajua kwamba mitandao pengine wakati mwingine inakuwa ina changamoto zake, lakini hata hivyo usife moyo, tutakuwa bado tunaelekea kule kupata taarifa hiyo kuhusiana na uzinduzi wa chanjo. Tukirejea kwenye studio, Milly, ulikuwa unazungumza tu kuhusiana na pale ambapo tuko kama Kenya, zile changamoto ambazo pengine zinakumbana na yale maridhiano, lakini ya kwamba sasa hivi tunachoona ni kwamba amani imedumu humu nchini baada ya yale maridhiano baina ya viongozi hawa wawili. Ningependa tu tuzungumze ama tulinganishe hali ilivyokuwa wakati ule baada ya uchaguzi na hali ilivyobadilika haraka tena sana baada ya yale maridhiano.
Ni kweli ilikuwa haraka tena, ilikuwa haraka sana. Na kile tunaweza tukakumbuka ni kwamba katika wale viongozi wako pale mbele, yule ambaye ni kama tukisema kwa lugha ya Wakenya kushika rada haraka, alikuwa labda ni deputy president, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza wa kukaribisha hii handshake, akasema kwamba ni kitu mzuri, afadhali tuone Kenya ikiwa Kenya moja. Ikiwa wakati huo wale viongozi vinara wengine kama Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula bado walikuwa wakileta vurugu kidogo, wakisema kwamba walipata, mbona wakuitwa, hii handshake ilitoka kwa ghafla, wamechezwa. Bado walikuwa wakinununika kidogo wakati wa hiyo handshake. Lakini tukiendelea mbele tukikumbuka tena, ilikuwa sasa ndio huyu deputy president ambaye ndiye alikuwa ameunga mkono wa kwanza katika wale vinara, ndiye alikuwa tena wa kwanza kuipinga wakati sasa hawa wengine ambayo walikuwa nyuma wakianza kuiembrace hiyo handshake na kusema kwamba hii handshake ni kitu mzuri ambaye inaweza ikasaidia Wakenya. So wakati huo tukaona kwamba tena kumekuwa na hiyo ni kama confusion, Wakenya tujui tuelekee wapi, watu wajui kwamba hii handshake kweli ni mzuri ama sio mzuri. Wakaanza kuleta ile siasa ya 2022. Kwa sababu deputy president akianza kusema kwamba hii handshake sio ya Wakenya lakini ni siasa ya 2022, na wale viongozi ambaye wako karibu na yeye pia kuchukulia hiyo msemo na kuipeleka mbele kusema kwamba handshake ni mambo ya 2022 na sio kuhusu kuleta Wakenya pamoja. So ikaanza kuleta shida kwa sababu tena tukasahau kwa haraka kwamba hiyo handshake ilitutoa mahali pabaya na kwamba ilikuwa tulikuwa tunadhania itatupeleka mahali pazuri, na pia kusahau kwamba ilikuwa itupatie muda tusimame kama Wakenya, tufikirie tena, tuone kwamba kweli tunataka kwenda mbele wapi. Tukaanza tena na siasa, ikawa ni kama tena tumeingia campaign, ni kama tunachagua rais tena. Na kumbuka tulikuwa tumetoka kuchagua rais mara mbili, kwa sababu 2017 tumechagua marais, tumekuwa na hiyo presidential election ikifuatana baada ya koti kusema turudie. So kulikuwa na muda ndefu tukizungumzia rais, alafu kidogo tumetulia ikiwa tunasema tunataka kutengana. Wakati tumeanza kuja tu pamoja kidogo, hata tujaanza kuona hiyo hali itatupeleka wapi tena, tukaanza siasa za uraisi, tena ikaleta vurugu kidogo hapa nchini. Ndio.
Naam, bila shaka tutakuwa tunazidi kuzungumza hasa kuhusiana na ile amani ambayo ilipatikana humu nchini, angalau tuangalie tatizo ni uongozi ama ni wananchi, manake kuna hilo swali la wananchi kutekeleza yale ambayo wanatekeleza kufuatia yale ambayo wanaambiwa na viongozi ama wanaagizwa na viongozi. Lakini kwa sasa hivi mtazamaji,